Siku ya leo kuna mchezo wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa Vipers wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa St Mary's pale nchini Uganda, na mchezo huo utachezwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni hali ya mashabiki huko nchini Uganda, mashabiki wa klabu hiyo ya Vipers kwamba hawaridhishwi na kiwango cha kocha wao mpya Beto Bianchi ambaye amechukua nafasi ya Roberto Oliveira ambaye ni Robertinho ambaye ni kocha aliyeondoka na kujiunga na Simba Sports Club. Ikumbukwe katika michezo minne ambayo iliyopita mfululizo Vipers hawajaweza kupata ushindi katika michezo hiyo. Mchezo wa kwanza walicheza kwenye mchezo wa ligi kuu ya Uganda, Vipers walicheza dhidi ya Wakiso Giants wakaweza kutoa sare ya 0-0. Ukija ukiangalia Stanbic Uganda Cup raundi ya 32 walicheza Jinja Youth United dhidi ya Vipers, wakaweza kuondoka kwa mikwaju ya penalty ambapo mikwaju ilikuwa ni 6-7, na maanisha mchezo pia ulimalizika kwa hawa Vipers kupoteza. Ukija kwenye Champions League ambayo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, Vipers walicheza na Horoya wakiwa nyumbani wakapata sare ya 0-0. Pia walicheza na Raja Casablanca wakaweza kuambulia kichapo cha mabao 5-0. Na hiyo ndiyo ambayo imekuwa ni hali ya klabu hiyo ya Vipers huko nchini Uganda na kufanya kwamba mashabiki wengi wasimtake kocha wao huyo ambaye alishika nafasi ya Robertinho ambaye hivi sasa na yeye ana hali mbaya na kikosi cha Simba Sports Club. Pia hiyo ni sehemu nzuri sana kwa Simba kujizatiti na kuweza kuhakikisha wanapata ushindi kwa sababu hata wenyewe wanajua kabisa kwamba mchezo huo wa leo kwao una manufaa kiasi gani, na ni mchezo wa kufa na kupona kwa Simba Sports Club dhidi ya Vipers United. Pia Simba ndiyo ambayo imeshikilia hatma ya kocha huyo wa Vipers kutokana na wengi kuwa hawamuhitaji, na kocha huyo anahitaji ushindi dhidi ya Simba siku hii ya leo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatua hiyo ya makundi ili kuweza kutetea kibarua chake kwenye klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda. Hali si shwari kwa makocha wote wawili. Klabu ya Vipers hawamtaki pia kocha wao. Mashabiki wamekuwa wakilalamika kutokana na matokeo mabaya ambayo wanayapata klabu hiyo. Pia ukija ukiangalia hata huku nchini Tanzania, Robertinho ambaye ameshikilia nafasi katika klabu ya soka ya Simba ambaye naye alitokea Vipers amekuwa na hali mbaya katika michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo alichezea kichapo cha bao moja dhidi ya Horoya, pia akaja akachezea kichapo cha mabao matatu dhidi ya Raja Casablanca. Leo anaenda kukutana na Vipers katika mchezo wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, Simba anaweza akapata matokeo kwenye mchezo huo au Vipers anaweza akapata matokeo katika mchezo huo? Makocha wote wawili vibarua vyao viko katika hali mbaya kutokana na vilabu vyao kuto kufanya vizuri hasa katika michuano hii. Maoni yako ni yapi juu ya kocha wa Vipers huko nchini Uganda kuwa na hatma ya mchezo wa siku ya leo ili aweze kubakia katika kikosi hicho, na kama atapoteza basi kibarua chake kitaota nyasi kwa sababu ya Simba Sports Club? Na vipi Simba anaweza akapata matokeo kwenye mchezo huo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari za michezo ambazo zinakuwa zimejiri. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.